Nruo muumini musaada. Na hadithi inakhtiipupa kwa wantu kilana shikamana kupendana kwa pamoi kwa wahda na nguvu za Waislamu upatikana lini mudao huko pamoja wanasaidano. Isa farqi katika hadithi hii na hadithi ije ya marungo. Hadithi ya marungo kana nakumbuka isa shpisiro wantu muumini kaljasadi wahidi mtume hadiyo, na hadithi hii nayo inakodeni inakodea kalbunyani. Nakona farq ije ni kama marungo mtume sifia mu'minina, na hapa hadithi sifia kama kalbunyani, kama mawako sah. Isa farqiye hadithi ya mathalu lmuminina fi tawadihim wa tarahumihim wa taatufihim kamathali ljasadi inakurakiza ama inapa nguvu mahaba, rahma, deremo ama kuhisa ulazo ya Waislamu. Na hadithi hii ya almuminu lilmumini kalbunyani, kama mawako yashuddu ba'duhu ba'da, nayo inakhtila nguvu Waislamu kwao kuawinana ka action tena ka mikono ka marungo kugargarana pana na nguvu tomolana ka action ije ni amalia ya mahaba, kupendana, kurehemana, kunaharisana so kakhalbini yo kanrahani. Hii hadithi ya pili kalbunyani maana kadhahiri, maana ka nguvu, kahila, yani kagarabu, kamali, ka action, yani kazirungo. Isa hadithi ya kanda ibayinile kwa Waislamu wana ilane kama shairi kaderemu zao ka ihsasi zao. Hadithi ya pili inakubayina kakuwao wanashikamane kashtendo nango. Isa mbilize ni katika picha nkuru ya al-ukhuwa al-imaniya inakichibarisho nruzaza. Naam, chumaliza inasuloni yane النصح لهم ومحبة الخير لهم وعدم غشهم وخديعتهم. Kum kimwana nruwa muntu mu'min na kugafa kumnusuha kumpenzereza khairi kachiza kondoka kumfanyiza ghishi na khiana na khadaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haamini moyi winu, maana imani ya wajibu haikamiliki. Hapa nitakumaanisha kwa nafyu asli imani bilkulia, nitakumaanisha kwa imani asli tanaoba imani sio jisio maana ni nafyu kamaluhu alwajib, inakuwa amfishoa imani ya wajibu ya haikamiliki, haikamiliki hatta yuhibba li akhihi, paka kumpenzereza nruo ma yuhibbu linafsihi, yayo hupenzerezo ruhuyo min alkhairi, katika khairi, amri za dunia na amri za akhira ni wa, na kumpenzeza nruo kwaye kupata hidaya kwaye na hidaya kanawisa uko katika sunna, uko katika tauhidi, uko na nruo na muno uko kama halambo kwa wewe nampenzeza hiyo sunna nampenzereza nayo tauhidi, we nasoma ilmu nasomo nruo naye kumpenzereza kusoma ilmu kumvila naye warizqi alhalali, we chakuja cha halali napato naye kumuonyeza mahala chakuja cha halali nruo we na afia tama kumpenzeza nruo naye kupata afia na neema zingine zote za hupenzezo ruhuyo na nruo kwa kwawe nampenzeza. Na hadithi hii inakuonyesha kwa kalbio inawe salimu isiwamo wahasdi wala bughudhi na kam ukamili ya ukhuwa ya imania nikakwawe nampenzeza nruwo islamu khairi kumsaida kumnusuha kurehemana wantu muminina. Muntu muumini wakakalila imani ni sadiqi hafurahikiri nruwe ichiwaye pete takhalluf, maana nruwe ichiwaye maana wele faila hafurahikiri leo nruo pete khasara. Muntu muumini hafurahikiri leo nruo dibishi na kudibika na pete fatika muntu muumini asuluha hafurahikira. Lakini takuwa na watu wengine nruwe mdirsha dibu furaha lakini mkoza kila mahala sio zimpeto ngewene za zimpeto adha اللي adha iza kudaga takana mkoza silowi so muumini kamili.
Ama hahuzunati nruo ichiwaye na jihire, mathalan nruo yani pete afya sura, nruo pete auladi, nruo pete mke msura, nruo pete mali, nruo fariji mapa imfungukililo isa kuwantu humuruksata oh petujisi akasana petro misikupata oh shindamikani oyo wantu wanamkasa wantu napenda ondoka meni mponda oyo, ondoka meni mteiwara oyo, ondoka meni mbishe, ondoka meni mkize yetu inakhoteo jisio maana yae peto wena kuhuzunatira samu imani so kamili imani yo tasa intakamilika. Naam, mujitu mpe neema nruo wena kuhuzunata nazo zinasulowa nikako inasulowa bal we kumpendera kufurahikira chanruo pete khairi jisawe kufurahikira ruhuwa kawe kapatawe khairizo bal husulowani kako we kawe imani kwa kamili kwa kwawe nafanya dadari ama naksaida nruo kwa ina wasile katika khairi. Abdullah ibn Rajab al-Hanbali hadire fa inna al-mu'min yasu'uhu ma yasu'u akhahu al-mu'min, muntu mu'mini humtia murugu ije ya nruo mu'mini imtiwe murugu na hufurahia ije ya nruo imfurahishizo, humpenzeza nruwe kila khairi na humkahatira nruwe kila shari. Hadithi ni katika jawami lkalima za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ni asli nkuru katika tabia njema na qalbi kufanya wasafi kati ya Waislamu. Na chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine hadire almuslimu akhu lmuslimi la yahqiruhu wala yakhdhuluhu wala yuslimuhu bihasbi mri'in min sharri an yahqira akhahu lmuslima kullu lmuslimi ala lmuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuhada muntu islamu mbaye hadithi iyi ni hadithi nkuru katika ahadithi zinakubaino haki za Waislamu kati kao, na hadithi ikumanganyize asli katika usuli za ukhuwa ya Islamu, na hadithi hii inakodhera adabu ya wantu muminina jisao kasimanyana. Mtume hadire almuslimu akhu lmuslimu, muntu islamu nruwe mingine ni muislamu huwafunganyowo ni likambara la ukhuwa ya imani. Iyo ndiyo ukhuwa nkuru hushinda ukhuwa yawe muntu zaleno naye kamazi hushindo ni iyo yawe zaleno naye kadini ka imani billahi wa rasulihi. Kasa mujiradie innamal mu'minuna ikhwatun, wantu mu'mini ni nru. Innama iyo min adati lhasri, maana ikachimine innama yingine yesuwo, yingine yesuwo. Almu'minuna wa wantu mu'mini ikhwa ni nru la yadhlimuhu, muntu haondoke kumdhuluma nruwe, kuondoka kumpitira mipaka katika diniye, katika nafsiye, katika maliye, katika irdhi yake, cheo chake, sharafuye, wala haondoke ikhtara hakiye bila haki. Isa dhuluma hapa inapenzelezowani kwa kwawe nampitia mipaka nafsiye, kumubla, kumvunanga, kuondoka kujamalie kabatili, kuondoka kumhamata, kuondoka kumtandira itando ya zina. Yani huyu ni asuku, huyu ni maasiyore muke maana ni mnyakazi iyo kon iyo bila qadhfu, iyo qadhfu almuhsanat, iyo khatar iyo isa iwele hapa kitu iyo iwele ni kama nzi ama chibuka chikupanzo kisi mpulani fenzo kisi chondoshero kila mohso mtandanruwe humtandiani machisi japo fanyizeni qadhfu mtanzira o muntu mamae fanyize qadhfu almuhsanat mambe kwa ni zani yonano khatari. Ya pili fuga qadhfu. Ya tatu nyakazi mamo wakujisi ama wewe nyakazi. Subhanallah, hizo ni katika min dhunubi lkabairi nkulunkulu bene hupato laana za mujitu na ingiro katika amulo ni hatari isa hizo, lakini si kitu ziwele zintu chahabanikana mai mabardi mundu shilaone istirahero ba, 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 sahali shila mtanda mundu matanda matanda auto matanda mata ni kama matatu so machisi fuga sharamuta bas Na matatu au tu wote sio utandiana au tutandiano tachira matendo mengine. Subhanallah, hatari hatari adhim. Shimaliza na matendo yingine ya kupita mipaka. Mtume hadi wala yakhdhuluhu, ay hamlati nruwe kachiza kumgargara. Mathalan nruwo naktahajawe kumsaida, we nawe ni qadira qadira kumsaida. Mathalan nruwo adui ilo kumahalasha ama mizi mingililo ama wantu iyo mvunanga ama mubla, we nawe nayo awodu kumsaida kuondoka kumletea peke kivukira kumtokomeza kula hawaze kifungia mlango hiyo nayo tumerebere. Wala yakhdhulu hadiyo isa ni wajibu ya kila muntu Islamu kuondoka kumgargara nruwe, simama pamo naye katika haki kadri ya tawarie walo nruwo. Wala yakdhibuhu, maana hamkodhishi nruwe wanafaki chondoka chompiga nruwo za mashikilo chimkodhisha wanafaki iwako kwawe na mdhulma na mkiansata nakona hingia wanafaki hapo kumkodhisha wanafaki katika muamalati, katika balani, katika ushahidi na zingineze. Wala yahqiru, mtume adio hamdaravi kumdarawa nruwe, kumyasa, kudarawa kodhize, kudarawa shakliye, kudarawa minenroye, kudarawa nguoze. Mtu muumini afanye mfanye muumini nruwe jisiyo. Mathalan hutsawara kwa nruwo ni fakiri au ni dhaifu au ni muntu haisowiba kati ya wantu hawamisi hawamtambuli wantu, lakini huwa inda Allahi min awliyaihi salihina. Hutsawara kwa mujitu namiwa kamujitu ni katika mawaliiwe awajiwema, lakini vile mdarawa hapa vile myasa vile mzajira vile mhakira hisiwe niwake mtume ade takwa ni apa. Mtume isharete hewesie ishareto mara tatu ade takwa ni apa, maana takwa posto ya asli ni kalbini. Icho muntu kalbia imo takwa, takwa hiyo itakudhihira katika zilungoze. Tana muntu maana ni muntu movu kanaye mbovu, namtanda uyu, nambukhuda uyu, namkhiza uyu, namlaana uyu, namlaka uyu, apa nampiga ubori chimati kamilo huyu ni muntu taqi. Taqwa ni qalbini mtu maja asilie chimaliza chintu cha qalbi isafishire qalbi ni sura muntu akshanize kodhize akhlaqize tabiaze zote chimana muntu tabiaze ni sura, akhlaqize ni sura, kodhize ni sura, ni sakawa yani naksida wantu hapo tamtambura kwa oyo take qalbini imo taqwa imo taqwa. Ama lakini chiona muntu ha mzimawe maana timtirifu tabiaze mzimawe malakhanyo qalbini kake ntupu, qalbini kake ni ijumba igofu kaboleti tabu shino qalbini kake tabu taqwa niyo ndio tambulo taqwa. Nasimaliza watu hawashindrani kama dhahir, yani huyu hulabisa, huyu hanzunilpe, huyu kadha wa kadha, huyu nravuze jisi, huyu nakila jisi, huyu mzima iluso, huyu mzima kadha kadha, una umali, huyu ni tajiri, una kindra migari khatara khatara, huyu maana ni nasabu, ni sura, ni mana wa fulani, ni mana wa hebeli, khabia ni nkulu, khabia ni fulani fulani fulani. Hailangalawe jisio taqwa mqalbini wamo. Asemtume adie bihasbi mri'in min asharri, muntu humtosha shari, shari khutosha kuondoka kumdarawa ndo Waislamu, chimdarawa ndo Waislamu basi shari zote wenazo. Chuona barowe udarawa ndo Waislamu basi shari zote wenazo khutosha, basi dhambi shari wekpetera kuondoka kumdarawa ndo Waislamu. Isamake mtume hadire kila islamu ya islamu menziwe ni haramu, yani lazima kudora kuihtirama zintu za haramu. Mtume bainile mazie haijuzu kwa wena kuondoka kumubla kumpitia mipaka kumudha bila haki maria haijuzu kwa wena ikhtara ama kubora ama kupiga bori ama kufanya hila mapela mnawe kujamalie irdhi yake, yani kuondoka kumtanda sum'a ikangamiza kumkodha kumhamata kumdarawa kumtandea itando ya zina fafisha ibuze kuhalasha sum'a yake haijuzi. Na faida izije hupatikano katika hadithi inakuakidisha hadithi ukhuwa ya imania baina islamu Ni haramu kumdhuluma nruo dhulumu zote, ni wajibu kumgargara nruo kachiza kumkhiza kumlata yepeke kumpa adui kula wagarabuni kake. Ni haramu kumkodisha wanafiki kumfaiza ghishi na khiana. Ni haramu kibri na kuondoka kumyasa nruo Waislamu. Taqwa mizaniye ni atafadul baina nnasi, isa wantu hushindanakani hushindanaka taqwa. Taqwa chitishingine chawe tamshindo menzuo ila tamshindira taqwa. Usulwanisa tena kakuwawe ni wajibu kahafidha maziye maliye irdhi yake na usulowa mujtama simama ka mahaba khpendana adili ihtiramu khpanana. Hadithi ni katika hadithi za jawamiul kalim. Mtume kwa kilima mbili tatu huwa inakusanya maana nyingi, na hadithi ni katika hadithi za jawamiul kalim. Muntu Islamu ilo na haki za nazo ya nruwa Islamu, hadithi inakubaino na hadithi inatahadharisha ija hufisidisho ukhuwa ya imania hutindo rabita izo nkamba za imani hutindo ni zintu izi chawe na kuondoka na mkosha nruwa nafaqi na mbora na mdhulma na mhamata na mtanda na zote hizo hufisidisha hiyo ukhuwa, nayo dini inakureba hufisidisha ukhuwa ya Waislamu. Na chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingine hadire la tahasadu, sihasudananeni, wala tanajashu wala tabaghadhu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din wa kunu ibadallah ikhwana almuslimu akhu almuslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yahqiruhu. Maana wala tabaghadhu maana isfanye moyi winu kumfanya mtu mwingine chintu huleto mtu oyo khukahata. Sifanye chintu cha nruo takhukahata, sifanye chintu cha nruo takhubukhudho. Yani hiyo ndio wala tabaghadhu, sibukhudhananeni sikahatananeni. Islamu inakuvila mahaba na shikamano, inakureba qalbi khifisidika, inakureba uhasdi na dhulumu na hamasho na namima. Wala tadabaru, moyo winu simpe menziwe mongo, simhujure, simtinde, simpe mongo kwa sababu ya chintu cha dunia tu, kapesa mape la nyirizo jaha mape zintu mape dorele mpele mongo mlasile mtokomeze nruwe muumini isfanyeni jisuyo. Isa lata wantu yani awamu takuona wantu ni maduati wanakuda kwa maduati wako katika zana leo wanasoma madarsi wanasomesho wanawashishechu qad qala Allah wa qala ar-rasul timaiza wadorele nduza zao wadorelo wape mongo nduza zao salamu hata itinzie kati ya nduza zao hata wengine wahadia hata nruwa michwa fie sende kusihudhuri janaza ye simsalili yani hal ni kafiri mpaka mkumaliza daraja ya kafiri nruo. Subhanallah wal iyadhu billah. Hao ni maduati tukwadoro, hao ni maduati tukwado. Isa chwa maduati lamna ilo fakaifa min awami nnasi majahilina wa najisaya hali yao nduza billahi alaikum. Naam. Nashimaliza na asl tadbiri tadabur, asl tadabur kakwa muntu kumpanruwe mongo kumhujura. Na hadithi ingine kwa hada la yahillu limuslimi an yahjura akhahu fawqa thalathin, haijuzi muntu islamu kumhujura nruwe zaidi ya siku tatu. Siku tatu katika takadira zaidi ya siku tatu ni haramu. Okay. Wala tanajashu, annajashu fil bai maana muntu isa uzile chintu uziro isa ile mtu mingine ilo hapendi kula choto icho nasula tena nasula kumkhada uje na kula tu. Maana isa mimi nenze dukani ama kanrua nasula kula gari kake sah isa naambia mimi takupa gari hii ka 2000 ama ka 3000. Isa ile mtu mwingine ilo hadi mimi nakutoma nakabia 500 na hapendi kula, lakini sompanziliza o bei tu sompanziliza najash hiyo maana kuzabuna noa, si kuzabuna noa kama 100 mingine takaba 150 mingine takuwa 100 ichiwaye nasula kula haidibi, lakini ichiwaye hapendi kula nasula kumpanziza wantu bei tukabia kabia bei katika maana mahala ma auction hiyo haijuzu nayo anajsh niyo bilo nao ni haramu hiyo najsh hiyo nao ni katika kishi na khadana kujua mali ya wantu kwa batili. Mtume Rabbi sallallahu alaihi wasallam yo anajsh hiyo kuzabuna noa Kuleta kufisidisha ukhuwa ya Islamia kama hasadi, ghishi, khadaa, bughdhi, khtindika manoa, khilana mipaka, zote hizo hufisidisha ukhuwa ya Islamu. Basi Mtume adiye wakunu ibadallahi ikhwana, wani watana wa Mujitu awaje hupendano, hurehamano, husaidano, kila mo humfanyizo nruwe hakize na Mujitu subhanahu wa ta'ala amuri lejisiyo. Mujtama ya Islamu haisimami ka amani, haisimami illa husimama kupatikana wantu wote kalbi zao salimu, wantu wote kwao katika muamala hukodwalila, wantu wote muashara yao kwa sura, ndio husimama Uislamu. Na ya tano, ihtiramuhum wa tawqiruhum wa adamu tanaqusihim wa aibihim, kwawe na kuwa ihtirama awaje Waislamu, kuwakuza kachiza kuwapunguza heshima na chiza kuwaibisha. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadile, ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakuna khairan minhum wala nisau min nisai asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bisa lismi lfusuqu ba'da al-imani waman lam yatub faulaika humu dhalimun. La yaskhar qaumun min qaumi, simdarawe jamaa kudarawa jamaa yingine. Katikinu sidarawana neni, sihakirana neni, sipunguzana neni heshima. Henda awaje wawe na kuwadarawo kakuwawo ndiwo wanaofadhila kamujitu kolko awaje wana kudarawo wantu. Kasa ni kasa hushindano wakani ka hakika hushindano ka takwa sio kama dhahari. Wala nisau min nisai, waro wake ngalapa hadila ka jumla hadila chimaiza wake utumela mbali yao nao udhukuri mbali yao. Wala nisau min nisai, waro wake nao wasiwadarawe wake wenzi wao. Kasa ni kasa wake kazi ndawo kudarawana na khtandana khtiana iwara kubukhudhana kuhamatana ni kazi ya wake nto special ni ka wake wantu fanya lakini special ni wake ila nao udhukuri mbali yao udhukuri ila wake. Wala nisau min nisai, nao wastandane. Wala talmizu anfusakum, ay moyi baadhi yinu siebishe baadhi yingine, waro baadhi yinu simtie iwala baadhi yingine. Kasani mujitu vililo nafsan wahida de. Wala talmizu, siebisheni anfusakum, nafsi zinu. Maana wantu muumini kaljasadi lwahid, ni kana marungu mamoi, ni kana wantu wamoi. Sasa shwari na kuebishana katikino ni kama na kuebisha ruhu yowe chimicho ondoka chimebisha menziwa islamu menziwa ni kama ni nakuebisha ruhu ya nakuebisha jamaa mujitu kwa dhana. Wala tanabazu bil alqab, sivilaneni kamikori aje miwovu ikori ya nruwo tahkahato simvilile kama ikori ya kumyasa, kumdharau, kumhakira, kumfanyiza istihzai, kumfanyiza madharau, ikori kama hiyo simvile. Ai ikori bayanruwo hukiriho simvililewe mujitu rabbe. Wala tanabazu bil alqabi bisa lismu lfusuqu ba'da aliman. Ni bisa alwasfu, ni tilimamu mbovu muntu muumini kaondoka we kumtambulila kama ufiski, maana ina ya ufiski kumdiba madharau baada ya mujitu kumsharifa ka imani kumpa mtu mujitu mfaize mumin we kuondoka kumvila ka ina iwovu kumvilila ya ina kahato kwawe na kunukusa yani na kunyima yo imani ye sharafa mujitu mpelelo wesula kiivunda kana kumvilila ine muovu fanya jabu yo faida ni haramu السخرية kudarawa muntu kufanya istihzai waislamu ni haramu. Allamzu maanaye kumtanda muntu, kumhamata, kumabisha, kumdura ni haramu. Kumtomola ikori ije yawe na kusudira kumtandira, kumfanyiza ihana, kumhakirila, kumdarawila na ije ina ya wantu hushindramano ni takwa yo peke tu, so mali wala so jaha wala si nasabu. Basi ni wajibu muntu hutumikiro shitendo kama ichi aya ina mfarama kahimahima kwa kuwaye narete toba na alate shitendo ichi situmikire. Na aya hii ni katika aya izije nkurunkuru zinakubarisha wantu akhlaqi sura kuhafidha sharafu ya muntu islamu kudora mujtamaa kazintu izije ziovu ziovu na kutumola na mikori miovu movu na kwani kuaibishana. Na Allah subhanahu wa ta'ala ya ingine hadire ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathira min adh-dhanni inna ba'da dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim.
Ijtanibu kathiran min adh-dhanni, epukani baidani ningi katika dhani, katika dhanna takudalili iluke hasa wekuondoka kumdhania muntu Islamu dhana mbovu nawe tunayo dalili kwa Islamu oyo nacho shitendo icho kasiza wantu wanakwada nawe nakuya kwa hadatu ni mbovu. Ijtanibu mujradio na ijtinabu hapa ni nkuru kambiliwa latani na epukani ni farki. Kasa hapa nakambiliwa epukani, yani baidani hata sababu hata asbabu izije sitakuleterowe kumdhania nruwe muumini dhana mbovu, asbabu hizo ataepuka. Maana hiyo ndio ijtanibu. Na utruku maana la tatu, hiyo ni amri ni chahabatu, lakini ijtanibu ni nkuru kila chintu epuka. Mujarradina inna ba'da dhanni ithmun, baadhi ya dhanna ni dhambi na maasia, hasa dhanna mbovu kumdhania mtu muumini bila ya dalili wala bila ya karina sahiha. Ama dhanna ije iwakishiro ka alama za dhahiri inahsulu haja ya shar'a, dhanna hiyo haingii hapa. Isa kama dhana gani hiyo? Isa tena sura siku hiwa dhana hiyo, dhana maana iwakilila alama za dhahiri na haja ya shar'a haingii hapa, inakuwa doa. Mfano maene muntu Islamu, hii ni dhana ipi? Hii ni dhana ambayo basi inakuwa mithali ya inakuwa mene muntu Islamu ragire sala ama huraga kwa msikitini ama jamaa humlata isa kwa kwa huyu wata dina fikirile huyu utashika dini rashika ama mandikile muntu taxi message mandikile isa muntu oyo takujiba kapapo oh ngana huo nakumfanya nakunya madarao nakuona kona wata message za hajibi kona usoma hata hamjibi yani hii hali nino hii baadhi ya mdhania hiyo ni dhana inakizoyo mene muntu nakodha nruwe kasiri nakodha kaishkironi kona huo nukahamata wandu kahamata kona nakona hamatami kazi yao kana kahamata hamata wandu koda kama ishkironi koda dhana mbovu inakizoa. Sasa dhana hizi la dalila alaiha, yawe nakudhano tunayo dalili. Isa ama ije dhanna almabni ala amarati dhahira, dhana iwakilila alama za dhahiri, mathalan qadhi muntu maana muhaqiq we maana dhambi shikilila isa nasula kufanyoni kwa kufitisho dhambi hiyo hal dhambi hiyo nayo fanyizia ama tukufanya isa qadhi itakuwa kubahitha isa kama hiyo dhana hiyo sio dhana mbovu sababu fanya jarima lazima qadhi kumera adilla kulangala kumera qarina fitisha kufanya kuda najisi kana kumera kuda na hiyo so ni dhana sura hiyo hiyo ndakizoa yadila inna ba'dha dhanni ithmu hadila so sa iko baadhi yao shahadia baadhi za mbovu chahadire na izi yorosho izije ama hizi so mbovu kama muntu mathalan na yule kwa ile mafakore hata nunshire kwa nafaki sima ile chambia habari chambiro ile nazo habari jisi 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 tushko michondoka chimshakisha muntu wa chimdana kwa ina khudha nafaki hiyo takudibu ama kwa ina kuondoka hadi hai jisi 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 lazima kusimama mbele kulangaloa jabu ya ina kwa zani zali lake mbele kasa mtu una yule kwa yuko nafaki iyo usatoa mbele jabu hendo kwa nafaki hiyo so dhana mbovu. Ama wene mahala numba mape inakula mayoshi inakulao mulo nakako isa dhani apa inakhpia nubai isa hiyo viloni vilo dhanna mabniyu ala qara'in dhahira ni dhanna lakini yawakishire ka qarina dhahira sina kunoa banu baina kula mayoshi isa mahala kula mayoshi maana nino maana numba inakhpia hapo isa hiyo ni dhana ina qarina inayo na dhana ina amarat dhahira hiyo kama ya qadhi hiyo ama kama yo muntu oyo mafakore iyo hado khabari hadiro hairani bekisateno ni mafakore kama hizo haidi maana sio dhambi. Mathalan dhana nyingine iko shar'a baina ihtihajo shar'a ina ihtihaja mathalan ile muntu iyo kumera manamkeo ama ile kwa ye khamendo fanya shirika kazi biashara kidanganya pesa ya biashara isave nayo kenda kumsualata muntu kiwa haliye kiwa amanaye kiwa kwa ni muntu msura maadamu yakumera manamkewa ama ni muntu ayarsuku ama ni maakulista huyo ama ni muntu bakhili hata bakhili kwa na kumera sina kama atila manamkewa kaanda bakhili simbe manamkewa so isa kama hizi Ile sero kwenda kufanya jambo hizo kudhanna kenda kumera ni haja sharia hiyo, walaysa min sui dhanni, so karka ijeza na mbovu ya haramu. Umar ibn al-Khattab hadiye la tadhunnana bikalimatin kharajat min akhika almu'mini sharra, muntu mu'mini nruo imlazie kilma kake kanani kilma hiyo imlaziro sende kudhania mbovu we wa anta tajidu laha fil ghairi mahmila, nave ukhadira khpata ndia zingine kilma hii fasira lamna sura fasira lamna sura sende fasira lamna mbovu ay kilma itamlo nruo icho baiko lamna nyingine khadra fasira lamna sura peleka lamna sura peleka peleka mala mbovu lamna mbovu. Idha asli karke pamoja na Muislamu husnu dhanni dhana fanya sura kabla ndo Islamu kodize na af'ali ze tukulila lamna sura lamna yao itakhut sawarlo peleka ndia sura peleka sendre maana peleka karka tuhuma simtuhumen ruo ila jawe na bayina adeni ama na qarain za dhahira ukhadro kutumikilowa